To have great days. Kama maisha yako yana utele au ufukara mwingi, ni matokeo ya maneno yako mwenyewe. Habari ya kwamba kuna vitu wewe huwezi, sijui hiki mimi siwezi, mimi hapana, hapana, mimi siwezi. Hayo maneno yaache. Ile alivyosema wewe uwe, anaheshimu utashi wako. Lazima uamini na lazima ukiri kwamba ni sawa, ili hayo yawe activated, yaachiliwe, yaanze kufanya kazi ndani ya maisha yako. Naomba nizungumze mambo kadhaa ya wewe kuangalia unapotaka kuishi maisha yenye uhuru. Eneo la kwanza, hata kama hakuna aliyekuloga, huna laana yote ile ya ukoo, umetoka kwenye familia nzuri, bado unaweza ukaishi maisha yaliyofungwa kwa kujifunga wewe mwenyewe kwa maneno yako. Maneno ya mwanadamu yoyote yana nguvu. Nataka nianzie hapo, afu ndio tuende mbele. Maneno ya mwanadamu yoyote yule yana nguvu. Mwanasayansi mmoja anaitwa Masaru Emoto ameandika vitabu vyake viwili, Message in Water na kitabu kingine nadhani ni Hidden Secrets in Water, something like that. Lakini pia unaweza ukaangalia kwenye website yake masaruemoto.net. Masaru kwenye kitabu, of course nimekuwekea references zote hizo, kwa hiyo itaka kusaidia kwa urahisi. Alifanya utafiti, acha nichukue utafiti wa maji. Sasa maji unapoyagandisha lile barafu lake ukiliweka chini ya darubini, kama yalikuwa ni maji safi yatafanya umbo la kama kioo, umbo zuri kwanza, lakini kioo angavu kisicho na doa lolote. Lakini kama ni machafu hayo maji, ukiangalia kwenye darubini utaona kwanza yana umbo baya, halafu kioo chake kina michirizi michirizi, yani hakiko vizuri. Masaru akachukua maji akayagandisha katika chombo kilichoandikwa, yalikuwa ni maji machafu. Katika chombo kilichoandikwa ninakupenda, wewe ni mzuri, akayaweka pale. Haya maji yalipaswa kiwekwa kwenye darubini yaonekane yana umbo baya na michirizi. Akachukua na mengine ambayo ni masafi akaweka kwenye chombo kilichoandikwa ninakuchukia, wewe ni mpumbavu sana, akagandisha pale. Halafu hizi barafu mbili akaenda kuziangalia kwenye darubini, kwenye microscope. Ile iliyopaswa kuwa mbaya akakuta imebadilika, imekuwa na umbo zuri na haina mchirizi hata mmoja, iko safi. Na ile iliyopaswa kuwa nzuri, kwa sababu iliambiwa wewe ni mbaya na kuchukia, ni mpumbavu, ikabadilika ikawa ina umbo baya na ina michirizi michirizi, imeharibika. Ugunduzi wa Masaru una umuhimu kwa sababu 60% ya mwili wako ni maji. Kwa hiyo rafiki, maisha yako una mamlaka nayo. Mungu anasema, tazama nimeweka mbele yenu uzima na mauti. Uzima na mauti. Akasema basi chagua uzima. Choose life that you may live. Choose life. Wewe unataka maisha mazuri, basi jitamkie maneno mazuri. Kama maisha yako yana utele au ufukara mwingi, ni matokeo ya maneno yako mwenyewe. Ndivyo umeyaprogram maisha yako. Methali 18 mstari wa 20, Biblia inasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Tumbo la mtu linajazwa. Kwa kama limejaa ufukara, ni matokeo ya programming yake aliyoifanya intentionally au unintentionally, kwa kukusudia au bila kukusudia. Umejiprogram mwenyewe hivyo ulivyo. So change your language.
Ukiona maisha yako yanapanda na kushuka, ndivyo maneno yako yalivyo pia, huwa yanapanda na kushuka. Ukilipo unasema mimi niko vizuri, mimi nina akili, wakati mwingine unasema yani mimi pumbavu kweli kweli. Kwa mara una akili, mara fanya maneno yako yote yawe mazuri juu yako. Sema amen. Sema tena amen. Hallelujah. Hebu sema mimi nina akili. Akili zangu zinachaji vizuri. Nina hekima katika jina la Yesu. Sema tena nina hekima. Ninapanga vitu vizuri. Hallelujah. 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 Mgeuke tena jirani yako, mwambie jirani, nina nyota ya hela. Nina nyota ya biashara. Nina nyota ya masomo. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema kila nilitendalo linafanikiwa. Nikifanya biashara inaendelea, inakuwa. Ndivyo nilivyo. Nina nyota ya biashara. Kazi zangu zote zinaenda vizuri. Nina kibali na watu. Ninapendwa na watu. Mimi nina nyota ya kupendwa. Sema amen. Hallelujah. Unasemaje? Si una nyota ya kupendwa wewe? Hallelujah. Yeah, mgeuke jirani yako mwambie ndio maana nakupenda. Hallelujah. Glory, glory. Sasa jaza vitu vizuri kwenye maisha yako. Namba 2, kwa kujua au kwa kutokujua, wewe ndiye uliyeichagua hali ulionayo kupitia maneno yako. Ama kwa kujua ama kwa kutokujua. Hiyo hali ulionayo sasa uliichagua. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Na wao waupendao watakula matunda yake. Kama unataka matunda mazuri, sema matunda mazuri, kwa sababu watu wanakula matunda ya ulimi wao. Kwa nini ulimi wako usitoe matunda mazuri? Anasema wao wayapendao maisha na kutaka kuwa na siku njema, wauzuie ulimi wao usinene mabaya. Do you want to have great days? Every day in your life to be great. Unapenda hivyo? Uwe una siku tu nzuri. Biblia inasema angalia unayoyaongea kuhusu watu na kuhusu maisha yako. Si ndio? Yeah. Ukiweza tu kufanya namna hiyo. Kwa sababu Biblia inasema kwamba ulimi wetu ni kama usukani wa meli kubwa. Meli kubwa inakwenda kule nahodha anakotaka. Sasa na usukani wa maisha yako ni ulimi wako. Maisha yako yanakwenda kule ulimi wako unakoelekea. Kwa hiyo kama unazungusha tu, kazi yako ni kujizungushia usukani wa nahodha bila kuangalia unaenda wapi, meli yako itakaa tu inazunguka tu hivi, si ndio? Kwa hiyo zungusha merikebu yako kuelekea kule unakotaka kwenda, ukijua steering wheel ya maisha yako ni ulimi wako. So hold it vizuri. Kamata ulimi wako vizuri na yaelekeze maisha yako kule unakotaka kwenda. Sema amen. Mwangalie jirani yako, mwambie rafiki, nina kesho njema sana. Maisha yangu ya baadaye ni mazuri sana. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Mgeukie tena mwambie serious. Maisha yangu ya baadaye ni mazuri sana. Hallelujah. Ni mazuri sana rafiki. Una maisha mazuri sana. Oh yeah. Wewe utakuwa unaendesha gari nzuri sana, si ndio? Hallelujah. Utakaa mahala pazuri sana. Nyumba yako ni nzuri sana. Mavazi yako ni mazuri sana. Sema amen. Una maisha mazuri sana. Namba 3.
Mungu alikupatia neema ya kulifanikisha jambo lile tu uliloamini, na kwa maneno yako ulikiri kwamba ungeweza kulifanikisha. Narudia, Mungu alikupatia neema ya kufanikisha lile jambo tu ambalo wewe uliamini unaweza kulifanikisha, na maneno yako pia. Look at you. Now you are here. Umezaliwa mara ya pili kwa sababu tu ya kumkiri Yesu kuwa ni mwokozi wako. Uko hapa sasa, umekuwa mtoto wa Mungu. Angalia power ya ulimi wako. Uliposema tu Bwana Yesu, ninakukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, akakupa neema ya wokovu kwa sababu uliamini na kukiri namna hiyo. Unaweza ukafanya hivi kwenye mambo mengi zaidi, na yale yote ambayo wewe huamini kwamba unaweza kuyafanikisha, na kwa maneno yako pia, hata ukiwa unaongea unasemaga hivyo hivyo kwamba huyawezi, hautakuja kuyaweza. Utashangaa miaka itazidi kwenda, haya mambo yanakuwa magumu, yanaonekana mepesi, lakini kwako yameshindikana. Hivyo wewe hujagundua ya kwamba sio wote waliokupita maendeleo wanakuzidi vipaji? Kuna watu unawazidi lakini wamekupita.
Mpenzi mtazamaji, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20:32, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Hakika mafundisho ya neno la Mungu yanajenga na kuwapa watu urithi wao. Watu mbalimbali wameshuhudia kupokea miujiza kutokana na mafundisho ya Bishop John Bagenyeka.
Usidhani maisha yako ni rahisi hivyo kwamba pepo anaweza akaja tu akaparamia tu kirahisi namna hiyo. No. Shetani alijaribu kwa Ayubu akashindwa.
Maombezi ya Bishop John yamewasaidia wengi, waliofungwa wanafunguliwa na wagonjwa wanapokea uponyaji wao.
Akaomba akasema simama, nikasimama nikaona nimenyoka sasa.
Kwenye moyo wangu kulikuwa kuna kidonda.
Kuna kidonda.
Tumehangaika kila kanisa, mama yangu hajafunguliwa. Saidieni kwanza mama yangu.
Mwanangu acha kulia na Yesu kaniponya.
Na sasa ni zamu yako na wewe kupokea muujiza wako. Ibada za mafundisho na maombezi ni kila Alhamis kuanzia saa 12 kamili jioni. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 2 asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4:30 asubuhi. Kanisa la Maisha ya Ushindi liko barabara ya Mandela, karibu na stendi ya Mabibo External, Dar es Salaam.
Hivyo wewe hujagundua ya kwamba sio wote waliokupita maendeleo wanakuzidi vipaji? Kuna watu unawazidi lakini wamekupita. Unawazidi akili lakini unashangaa imekuwa kuwaje. Mwisho unaanza kudhania ni bahati. Sio bahati. Hao jamaa kuna kitu wanakushinda. Wanakushinda ujasiri na kuthubutu. Wao wanaamini hivyo, inawezekana. Na wewe anza kuamini hivyo, inawezekana. Sema amen. Wana wa Israeli walitamka kwamba wao hawawezi kuingia nchi ya ahadi kwa sababu hawawezi kupigana na wenyeji wa nchi ile. Ndivyo walivyotamka. Yoshua na Kalebu anawaambia sivyo, kama Mungu ametukubali wale watu tutawashinda na ile nchi tutaitamalaki. Kalebu anaonyesha mazabibu na matikiti yaliyo kwenye ile nchi, anasema angalia matunda ile nchi, ni nchi njema sana, tutaishinda bila shaka. Yoshua anasema wale watu kwetu watakuwa kama mkate, tutawatafuna na nchi yao tutachukua. Waliposikia hayo maneno ya Yoshua na Kalebu, Biblia inasema wakararua mavazi yao, wakarusha vumbi angani, wakalia wakasema hatuwezi kuingia nchi ile. Hatuwezi sisi kuingia nchi ile. Yaani kuna mtu kuliko aamini kufanikiwa atatumia nguvu nyingi kuamini kwamba hawezi kufanikiwa. Yaani ukimwambia utajenga nyumba, atapita mitaani anasema umemtukana, umemsimanga. Yaani anatumia nguvu nyingi kwa sababu umemwambia atajenga nyumba. Ananisimanga tu. Yaani anadhania sawa tu. Mungu aliyeninyima mimi ndo aliyempa yeye. Sawa tu. Maneno mengi. Yaani unatumia nguvu nyingi kuamini kwamba huwezi kufanikiwa kuliko utumie tu nguvu kidogo kuamini kwamba unaweza kufanikiwa. Rafiki, unaweza kufanikiwa. Sema amen.
Walipofanya vile, Mungu aliwajibu. Hesabu 14:28, kuna mstari pale kwenye ukurasa wa 31. Mungu akamwambia Musa, waambieni kama niishivyo asema Bwana, hakika yangu. Yaani hiki ni kiapo cha Mungu. Unaposema huwezi, Mungu anakupatia hiki kiapo. Hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Wewe unadhani nilikuwa najisemea tu chumbani kwangu. Mungu anasema hapana, ulisema masikioni mwangu. Ulisema huwezi. Ulisema huwezi. Na kwa nini sasa Mungu ampe hicho kitu mtu ambaye hawezi? Ana watu wengi wanaoweza. Ana watu wengi wanaoweza. Ana watu wengi wanaotamani kufanya hivyo. Sema amen. Nilikwambia usiwasikie hata wale wahubiri wa zamani wanasema, unajua mimi nilikuwa sitaki kufanya kazi ya Mungu, Mungu ndo alining'ang'aniza. Mimi kazi siitaki kabisa. Mwongo, na ninarudia tena, mwongo. Mungu hatumii mtu ambaye hataki kumtumikia. Usifanye na wewe ukasema mimi Mungu usinitumie, atakuacha kweli. Ana watu wengi wanaulia, wanasema Bwana nitumie mimi, nitumie Bwana. Ana watu wengi wanalilia posti zake. Sema amen. Sijasahau niliwapeni aka kandoto niliota zamani sana. Tulikuwa tumepiga hii balcony hapa juu. Nimeenda nyumbani, nimelala, nimepumzika, nimefurahi kweli kweli. Kazi hii, ai jameni, balcony imejengwa. Nikaenda nyumbani. Usiku ule nikaota ndoto. Nikaota kwamba nilikuwa nimekuja hapa kanisani. Hatujahamia hapa, nimekuja hapa nikakuta jengo limekamilika. Hapo nje hapo nikapewa taarifa kwamba bwana wewe si unapenda uchungaji wewe? Nikasema huyu mzee wa hapa anaajiri, ametangaza nafasi ya kazi ya mchungaji, na nafasi hii moja ya kuwa mchungaji wa hili kanisa. Kwenye ile ndoto nilitimua mbio kwenda nyumbani kuchukua karatasi haraka na kalamu, maombi ya kazi ya uchungaji. Nikajieleza mimi fulani, yani nawahi asija kanitime mtu kwa sababu anao wengi. Yani nilikuja nilipanda hizo ngazi tata, yule mzee ofisi yake ilikuwa kule juu. Akatoka nje akapokea barua yangu akaingia ndani. Wewe unasema hutaki. Mimi hii kazi naipenda bwana. Tena na nisikie tena mzee, hii kazi mimi naipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijifanye hutaki ubunge wakati unautaka ubunge, si ndio? Ah, mimi sitaki huu diwani. We sema nataka ili upewe. Unajua nyewe ndio mnashindaga njaa huku chakula kipo. Eh bwana, kuna chakula hapa, nikupe chakula kidogo. Ah, hapana, hapana, hapana. Yaani kwa mzungu wewe unaondoka. Wafanye hivyo Waswahili wenzako. Ukifanya za Kiafrika kwa mzungu, yani mzungu sema, ah, okay, you're full. Anafunga vyombo vyake anarudisha. Sasa huyu mzungu mwenyewe hata kunibembeleza kidogo. Sema kile unachotaka katika ufalme. Mungu ni mfalme. Sema amen. Hana time ya kubembeleza hivyo, ni mfalme. Ukiipata fursa jieleze vizuri. Haleluya. Mwambie hii inataka, maana amesema atakupa haja ya moyo wako. Mwambie hii inataka, hii inapenda, hii Bwana, hii nisiondoke duniani bila kufanya hii, atakusaidia. Sema amen. Kwa hiyo rafiki, lazima ujifunze kujitamkia maneno ambayo ni mazuri. Haleluya. Nimesema yale maneno ambayo unasema kwamba vile vitu ambavyo unasema we huwezi, ni kweli itaishia kwamba hautaviweza. Kwa ni afadhali ukaanza kukiri mambo mazuri. Wale wana wa Israeli waliosema hawawezi kuingia nchi ya ahadi, hawakuingia nchi ya ahadi, walifia jangwani. Nasema lazima uwe kizazi cha wanaoamini inawezekana. Amini, inawezekana. Hebu sema inawezekana. Rudia tena, inawezekana. Na maneno ya kwamba haiwezekani yapige marufuku kwenye kinywa chako. Habari ya kwamba kuna vitu wewe huwezi, sijui hiki mimi siwezi, mimi hapana, hapana, mimi siwezi. Hayo maneno yaache. Mungu akikwambia unaweza, jua yeye ni Mungu. Nikwambia ndio maana Mungu ni mtakatifu. Kwa sababu gani? Yeye hawezi kusema uongo. Mungu akisema Wewe ni Mtanzania mwenye akili kuliko wote. Usimwambie Bwana sio kweli. No. Yeye ni Mungu. Ujue saa ile aliposema ukimkubalia utabadilika ghafla na kuwa Mtanzania mwenye akili kuliko Watanzania wote. Tuko pamoja kwa Mungu. Mungu akikwambia wewe ni milionea, usiseme hapana Bwana jana nimelala na njaa. No, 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 no. Kubaliana naye. Mwambie asante sana. Mwambie ndiyo Bwana. Kuanzia saa hiyo ataachilia anointing itakayobadilisha kila kitu kuhusu wewe. Milango itafunguka, kibali kila mahala, na ghafla utakuwa milionea kuliko wote. Sema amen. Sasa Mungu ametupa neno ili tuwe tunakubaliana na neno lake. Vile alivyosema wewe uwe, anaheshimu utashi wako. Lazima uamini na lazima ukiri kwamba ni sawa, ili hayo yawe activated, yaachiliwe, yaanze kufanya kazi ndani ya maisha yako. Sema amen. Sema tena amen. Hebu sema kama Paulo, sema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema ninaweza. Haleluya. Fikiria chochote tu, kitu gani, kitu gani, kitu gani, kitu gani, kitu gani? Hebu sema ninaweza kujenga Dar es Salaam. Mimi ninaweza. Sema amen. Rafiki, unaweza. Haleluya. Haleluya. Unajua, acha kununua gari, kuna watu tu hawaamini wanaweza kuendesha gari. Thomas Wataka anakumbuka tulikuwa tuna mfanyakazi mwenzetu zamani, alishindikana kufundishwa kuendesha gari. Driving school zilishindwa. Bosi wetu akasema hili jambo haiwezekani. Akajitolea yeye, nilikuwepo hiyo siku, kwamba mimi mwenyewe ninamfundisha mzungu. Sasa jamaa akae kwenye usukani. Naambia sio baisikeli, haianguki, kaa. Badala ya kukata kona anakatika. Hebu sema ninaweza kuendesha. Haleluya. Haleluya. Hebu sema ninaweza. Ninaweza kusimamia duka na litafanya vizuri. Naweza kuwa mkurugenzi na kampuni itafanya vizuri. Ninaweza. Ninaweza. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Chukulia hivyo kwamba unaweza. Si kila dada anaamini akizaa anaweza kuzaa, si ndio? Sana najua anaweza kunyonyesha. Chukulia hivyo kama automatic. Kamdada kadogo kadogo unakaona, lakini ndio hako kanaolewa. Jamani, kataweza kweli haka? Siku mbili tatu hako kako na mtoto. Kanaanza kuitwa mama fulani. Unasema kanaweza kweli, binti yangu anaweza. Nenda nyumbani. Unakuta nyumba kama iweka sawa. Nyumba imepangiliwa sawa. Kama isimamia sawa. Sasa si ni uoga tu, si ndio? Hilo ni jambo kubwa, lakini tumelichukulia kama la kawaida. Unaweza kufanya biashara. Nasema unaweza kufanya biashara. Unaweza kusimamia kampuni. Unaweza kufanya mambo makubwa. Sema amen. Unaweza kumiliki magari. Ingekuwa kwamba gari Dar es Salaam nzima yako mawili, ingekuwa ni ngumu kuamini hilo jambo. Lakini magari mpaka yamejaa barabarani, mpaka yanazuiana yenyewe. Yaani mamilioni. Nilisikia wanasema kila siku bandari ya Dar es Salaam wanapakua magari 600. Alafu lako halimo kabisa. Yaani lililopakuliwa jana lako halikuwemo. Leo wanapakua mengine 600, lako halimo. Kesho mengine 600, lako mwaka mzima kabisa. Unaona ni sawa hiyo? Miaka 30 mpaka unaondoka duniani. Alafu kumwambia Mungu eti duniani hakuna magari. Na mimi niungane na brother K, kuna mimalaika huko inapiga makofi huko. Yaani utaalamu wa kofi wewe. Sema amen. Hebu sema ninayoweza mambo yote. Haleluya. Unaweza? Sema amen.
Imagine chochote una. There is no limit. There is no limit to what you can believe. There is no limit. Kumbuka yule mzee aliyeleta mwanae kwa Yesu aliyekuwa mwenye kifafa. Mwanae hakupona. Mnakumbuka ile sura? Mzee akamsubiri Bwana Yesu akapeleka lawama zake pale. Nimemleta mwanangu kwa wanafunzi wako wamponye wasiweze. Yesu akasema, nitachukuliana nanyi hata lini, enyi kizazi kisichoamini? Yule mzee akasema, Bwana, ninaamini. Alafu akasema, nisaidie kutokuamini kwangu. Mnamkumbuka huyo baba? Sasa nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie, nisaidie. Kuna sentensi moja ya Yesu pale ya msingi sana. Alisema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Mwanafunzi wa Yesu asiye na imani hawezi kukuzuia wewe kupokea muujiza wako. Kama wewe una imani utapokea muujiza wako. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ninarudia, kama baba yako hakuwa na imani ya kufanikiwa, hajakuzuia wewe kufanikiwa. Wewe amini na utafanikiwa. Sema amen. Kama rafiki zako hawaamini, wewe amini for yourself. Jiaminie wewe mwenyewe, maana mafanikio ni yako. Sema amen. Rafiki, unaweza. Narudia tena, unaweza. Mimi nakuona unaweza. Haleluya. Na ninajua unaweza. Ukiamua unaweza. Ukipania unaweza. Sema amen. Unaweza, unaweza, unaweza. Haleluya. Hebu sema ninaweza. Rudia tena, ninaweza. Simama umshike mkono mtu mmoja, mwambie ninaweza. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory. Glory, glory. Thank you, Holy Ghost.
Mpenzi mtazamaji, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20:32, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Hakika mafundisho ya neno la Mungu yanajenga na kuwapa watu urithi wao. Watu mbalimbali wameshuhudia kupokea miujiza kutokana na mafundisho ya Bishop John Bagenyeka.
Usidhani maisha yako ni rahisi hivyo kwamba pepo anaweza akaja tu akaparamia tu kirahisi namna hiyo. No. Shetani alijaribu kwa Ayubu akashindwa.
Maombezi ya Bishop John yamewasaidia wengi. Waliofungwa wanafunguliwa na wagonjwa wanapokea uponyaji wao.
Akaomba akasema simama, nikasimama nikaona nimenyoka sasa.
Kwenye moyo wangu kulikuwa kuna kidonda.
Kuna kidonda.
Tumehangaika kila kanisa, mamangu hajafunguliwa. Saidieni kwanza mamangu.
Mwanangu acha kulia na Yesu kaniponya.
Na sasa ni zamu yako na wewe kupokea muujiza wako. Ibada za mafundisho na maombezi ni kila Alhamis kuanzia saa 12 kamili jioni. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 2 asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4:30 asubuhi. Kanisa la Maisha ya Ushindi liko barabara ya Mandela, karibu na stendi ya Mabibo External, Dar es Salaam.